Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Kabisa tunamshukuru Mungu. Hii ni mechi ya kimataifa. Yaani Tanzania inacheza.
Ya.
Simba ndo anacheza. Hii ni mechi ya kimataifa. Mtu akiwa anakuzidi urefu, usije ukasema we mfupi afu ni mrefu. Usije ukasema mimi ni mrefu we mfupi. Tunakubali Simba ni ya kimataifa. Mimi leo roho inaniuma sana. Roho inaniuma kuona Simba anacheza kimataifa. Simba yeye nani? Kwa nini acheze kimataifa? Sisi tusiende.
Anacheza wakati wewe ucheze.
Asikiliza. Yanga ni timu kubwa, inacheza, tuko vizuri. Lakini huku kimataifa kwa nini hatuendagi, tunapigwa nje ndani? Mimi roho inaniuma sana kwa nini Simba yeye anaenda kimataifa? Anyway, nataka niongee kitu kimoja tu. Simba akiwa anacheza kimataifa anainua uchumi. Hapo watu wanaleta biashara zao, wanauza. Unakuta mtu kule kwenye mabanda ya video anajaza afu wa Yanga, afu anakuambia Simba atoke. Atapata wapi pesa? Watu waelewe kwamba Simba akiwa anacheza kimataifa uchumi unaongezeka. Kipindi cha kwanza itakuwa suruhu, kipindi cha pili Simba namla mtu. Biashara imeisha. Shetani naongea. Na kama itatokea mimi ndo mwenyewe hapa.
Kwa utabiri wako unahisi Simba Sport Club ataibuka na ushindi wa goli ngapi?
Narudia tena. Kipindi cha kwanza ni suruhu, kipindi cha pili Nigeria nakufa. Hivyo unajua Tanzania ni nani hapa? Hii ndo Simba.
Imekuwaje leo unakuwa na jeuri ya kuisifia sana Simba ingali umevaa jezi ya Young African? Leo jeuri hiyo umetoa wapi?
Nakupa story, nakupa nani? Hivi mfano hapa serikali ikupe bunduki. Empe na ikupe wewe na yule, alafu mpigane. Wewe utampiga Mnigeria au utampiga Mtanzania mwenzako? Hii ni mechi ya kimataifa. Mfano goli lifungwe, alafu mimi nishangilie, alafu kule Nigeria wanione. Hivi huyu vipi? Na bendera ya Tanzania inaonyeshwa.
Naonekana chizi.
Hii ni mechi ya kimataifa. Kama kuna mshabiki yoyote awe wa Azam, wa Yanga, anamzomea Simba, atakuwa anaizomea Tanzania. Ila tukirudi hapa Tanzania, Simba watatuambia ni kwa nini wanajenga guest wakati kila mtu kapanga.
Umemwona wewe mshikaji wewe, umeona siku ya leo baada ya kuwa na furaha kabisa na imani kwamba Simba itaibuka ushindi na kutinga robo finali, akakuwekea nembo kabisa ya Boko hapo. Umeona vipi? Amependeza au amezingua?
Kapendeza, huu ndo mchezo. Yaani watu kama hawa kwenye mpira ndo wanainua mipira. Bila hawa mpira inuki. Huyu ndo mwenye, yani huyu Simba iko hapa. Lakini tarehe 30 huyu atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu.
NBC.
Tarehe 30 tutabadilisha nini majengo ya serikalini? Hataenda mochwari, mimi nitaenda jela. Hapa lazima hapa. Tarehe 30 bangi bangi. Tarehe 30 unakufa. Ila hapa ya kimataifa aka leo lazima afe kipindi cha pili.
Okay, kwa utabiri wako unahisi goli la kwanza atafunga mchezaji nani?
Unajua nikisema huyu kiungo Sako naona Kagere, ngoja kwanza. Anyway, naongea ukweli tu. Atayefunga simjui, lakini naona kipindi cha pili ndo kuna goli au ushindi, lakini kipindi cha kwanza suluhu.
Kipindi cha kwanza.
Yap.
Bwana, umesikia hapo?
Nimesikia, lakini kwa hiyo kwa mtazamo wake yeye, ila kwa mimi kwa mtazamo wangu mimi, kipindi cha kwanza kuna bao mbili, Simba anaongoza bao mbili. Tunarudi mapumziko tunapiga bao la tatu tunamaliza shughuli.
Huyu jamaa amekuwaje leo? Amekupa point nyingi sana, sio kawaida yake.
Huyu amenipa pointi nyingi kutokana huyu kidogo mpira anaujua. Alafu isitoshe ujue kuna mshabiki, alafu kuna mwanaspoti. Au sio, huyu kameongea kispoti zaidi. Maana leo lazima waje kuisupport Tanzania, maana Tanzania ndio inacheza iko dimbani. Simba Tanzania, si ndio tunawakilisha nchi. Kwa hiyo jamaa anauelewa mpira, akajua kabisa bwana leo waje kuisupport nani, mbona amevaa. Anajitambua, anajielewa tuseme.
Huyu jamaa ni mzalendo pure.
Ni mzalendo, anajielewa.
Bwana, umepewa hongera sana kwa mashabiki.
Ya, mimi nashukuru sana. Ila na imani mimi mwakani, huu mwaka na sisi tunaingia kimataifa, tunaenda kuchukua vikombe na hao tutawabeba.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Washabiki wa Yanga wote tununueni vifaa vya Mo ili apate pesa, na washabiki wa Simba tununueni magodoro ya JSM ili hao wadhamini wawili wafanyeje? Wabebe hizi timu. Tutabadilisha nini majengo ya serikalini hapa ndani.
Siku leo tupo maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sport Club wana jambo lao siku leo. Tupo na shabiki kindakindaki wa Simba kama unavyoona lebo yake ni Simba Boko. Bwana, mambo vipi?
Shwari shwari, niambie.
Kwema.
Kwema kwema.
Naona Boko kabisa.
Boko wa Deba. Sasa hata namba 22 ya Boko wa Deba.
Balao.
Na balao, unajua?
Bwana, siku leo tunaionaje?
Siku ya leo mapema, yani ushindi ndio pale pale, yani siku ya furaha leo, furaha, yani furaha imezidi furaha.
Leo umezidi furaha.
Yani furaha imezidi, yani furaha si imekuwa inahitaji, yani ikizidi. Unajua?
Leo unasema afe beki afe kipa.
Afe beki afe kipa. Lazima tufuzu robo finali.
Finali. Ushindi tunamuona.
Mapema sana ni ushindi leo, kuna nisopungua leo chini ya bao 3.
Bao tatu kabisa.
Kabila kindaki lazima tujipendezeshe, unajua? Sisi ndio Simba yetu, Simba damu, piga ua.
Nini kilichofanya ufanye ukafanya hivyo?
Hii ni furaha au mapenzi tuseme. Yaani kitu unajua unakipenda kitu mpaka inapitiliza, lazima ufanye kitu chochote yani kwa ajili ya Simba. Yaani niko tayari nife kwa ajili ya Simba.
Tiketi tumekata.
Mapema sana yani tiketi mapema. Yaani sisi tiketi nakata wiki nyuma.
Kimoja nyuma.
Wiki moja nyuma nakata tiketi.
Bwana, siku ya leo mashabiki wa Simba wana imani kubwa sana kwamba mtaweza kufuzu.
Leo tunafuzu.
Mtaweza kufuzu. Vipi kitokea mjafuzu?
Hiyo kitu hicho ambacho kitokea tujafuzu katika 90%, yani hicho kitu hakipo zaidi, hakipo. Yani leo tunakuja kufuzu. Na tushafuzu tena, tunakuja kama kucheza ili mradi tu tuonekane, sema mashindano lazima yachezwe, lakini sisi tushafuzu. Na subiri tuongee, tuangalie kama tutapangiwa na nani, kama TP Mazembe, kama tutapangiwa na Al Masry, yote atakuja mbele, sisi tutapangiwa nao, tutacheza nayo.
Maria, lakini wapo vizuri.
Wapo vizuri, Simba ndio yuko vizuri zaidi, wale wako vizuri, lakini sisi tuko vizuri zaidi. Wewe angalia pale katikati kuna kila mtu, kuna akina Pape Ousmane Sakho, kuna akina Sadio Kanouté, kuna akina Inonga, kuna akina Onyango. Wewe timu kama Simba nafikiri unazungumzia nini? Yaani kwa Mkapa hapa hata akiingia Barcelona, hata Real Madrid, si lazima tuchukue pointi zao. Yaani hata kama kundi tunaweka makundi, anakuwa Real Madrid, anakuwa Barcelona, anakuwa Bayern Munich, anakuwa na Simba. Pointi 9 za hapa tutachukua. Na naweza kwenda kuchukua hadi moja hata ugenini.
Hata Madrid akiwepo.
Hata Madrid akiwepo, akiwepo Barcelona, akiwepo Bayern Munich, yaani pointi tatu tatu zao zote nazichukua hapa kwa Mkapa.
Mkapa kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa Mkapa hatoki mtu yoyote.
Okay, tunaiona wapi Simba baada tunaiona wapi Simba nusu finali, robo finali baada
Mimi nataka nichukue kombe kabisa yani. Ili kombe mimi nachukua, shirikisho barani Afrika nachukua. Maana hii nachukua kabisa yani mwaka huu nachukua ile kombe.
unachukua itakuwa kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa maana ya kwanza, hii kombe kwa mara ya kwanza, haya mashindano hii mimi nimetoka klabu bingwa nimekuja huku ili mradi nije kulichukua ile kombe.
Kitu gani kinakufanya uwe na jeuri ya kusema utachukua ile kombe?
Kutokana na wachezaji bora na kila idara sehemu nimeikamata. Ukienda kwenye winga, ukija kwenye middle, ukija kwenye striker, ukija kwenye beki, ukija kwenye kipa na kipa bora, kipa Tanzania, kipa bora. Kwa hiyo kila idara, kwa maana mimi nijisifu kwamba huyu kombe naweza nikaenda kulichukua shirikisho barani Afrika. Kwa maana kwanza nikaleta ile kombe hapa Tanzania.
Siku ya leo unashuhudia mchezo wako wa kutinga robo finali, lakini kuna watani wako wa jadi Young African nao watakuwepo. Unawaambiaje wewe?
Watu hawa lazima wawepo, wao wanakuja kunisupport mimi, maana yake inayocheza leo inacheza Tanzania huyu. Hii Simba lakini inacheza Tanzania. Kwa hiyo Yanga lazima aje kuisupport timu Tanzania. Maana yake mimi nikifuzu robo finali mwakani napeleka timu 4. Unaona naingiza timu nyingi. Kwa hiyo lazima aje kunisupport mimi. Maana yake mimi ndio nilobaki nawakilisha Tanzania nchi.
Na wewe utambeba.
Naweza nikabeba naye akaenda, maana kombe sinachukua mwenyewe NBC. Kwa hiyo nikichukua yeye atajitahidi nafasi ya pili na yeye anaweza akaenda. Kwa hiyo lazima ni support mimi aje kunipa company.
Si Yanga wapo vizuri, wanaongoza.
Wanaongoza ndio, lakini mimi nikimaliza mashindano haya, nikishaingia robo finali mashindano haya, yani mimi kombe NBC nachukua kombe langu mwenyewe. Maana yake najua mimi nitakamata wapi, madhaifu yao wako wapi, kombe nachukua.
Yule jamaa amesema muwezi kabisa.
Tunachukua ile kombe au tushazoea miaka yote, miaka 4 mimi nachukua hivyo hivyo, shazoea makelele.
Makelele yanakuwa mengi.
Mimi naenda kulichukua kwa mara 5 mfululizo, back to back 5.
Lakini itakuwaje kama jamaa atachukua?
Hawezi hiyo, yani hicho kitu hakipo, yani unaongea kitu ambacho hakiwezekani. Yani maji ya pande mlima, kitu hicho hakiwezekani. Lazima mimi nichukue ile kombe kwa maana 5 mfululizo naichukua ile kombe.
Wewe utakuwa na jeuri baada ya kutinga robo finali. Utarudi NBC na Yanga mnakutana tarehe 30 April mwezi huu. Unakumbuka hiyo?
Ndio nakumbuka kitu kama hicho.
Kwa hiyo unahisi kwamba watapunguza mwaka baada ya kuwafunga?
Na mpaka anakuja kukutana na mimi anakuwa tayari kashapunguzwa pointi kibao. Anacheza michezo miwili na anakuja kukutana na mimi. Kwa hiyo inamaanisha kuna pointi za watu watakuwa washazichukua mule, na mimi nikija kumpasua mapema tu.
Mapema mambo yanaisha.
Mambo yanaisha.
Okay, kwa mashabiki wa Simba Sport Club tunawaambiaje siku ya leo?
Siku ya leo mashabiki wa Simba naomba wasiwe na huzuni, wawe na furaha, maana leo siku ya kwenda kufuzu. Timu yetu inaingia robo finali, au sio? Kwa hiyo mashabiki wa Simba lazima leo wawe na furaha. Sikae kinyonge sana. Yaani unatembea unavimba kama unajua mshabiki wa Simba, unatembea unavimba. Yaani kama rais sio rais, nani waziri sio waziri, yaani unavimba hivi kama nani fulani hivi, unaweza ukatembea huko unadundika hivi.
Unakumbuka yale maneno ya msemaji wenu Ahmed Ally?
Maneno
Kwambia tembeeni asubuhi mnaamka tu saa 6 usiku, siku nyingine tena mshakuwa robo finali.
ndio hivyo.
Jeuri anaitwa wapi yule jamaa?
Kutokana na timu bora na squad bora, kwa hiyo ukiwa na timu bora kitu siku zote lazima ujipe matumaini, umeona? Lakini ukiwa na timu ya kusuasua, si kama watani zetu wa upande wa pili wa Utopolo, wana timu ambao haieleweki, timu ya mafungu mafungu. Umeona? Kwa hiyo waweze kujisifu, ila mimi nina timu bora squad kila idara, ukija kwenye juu striker, ukija kwenye middle, ukija kwenye winga, ukija kwenye beki, ukija kwenye kipa, na timu bora. Maana mwana nijisifu kutokana na timu bora.
Umemchola Boko au sio? Hebu angalia wanani wa kuangalia. Umemchola Boko alafu kaonesha Simba. Baadaye sasa kwa mnyama, baada unakuta labda mnyama amefungwa. Utatoa ili na au itakuwaje?
Hicho kitu haiwezekani, maana kama kujichora. Hicho ni nimeichora kitu na uhakika nacho.
Itaka siku ngapi?
Hii hapa hii. Kama hii naweza nikaa nayo hata nani, hata mwezi nikatembea nayo mwezi mzima. Kwa fulani uko nitakuwa nayo leo mwezi mzima naweza nikatembea nayo.
Mwezi mzima. Na ukifungwa
Hiyo haiwezekani, hicho kitu kigumu sana hiyo kufungwa. Yaani katika asilimia ya kufungwa katika mchezo wa leo kuna kama asilimia 20, ila kushinda asilimia 80.
au kushinda asilimia. Lakini 20 ni kubwa hizo mzee.
Sio kubwa, sio kweli. Inawezekani mtu mwenye shilingi 10,000 na mwenye shilingi 2,000 wakawa sawa, na kuwa ngumu sana. Ni mwenye 10,000 lazima awe juu.
Kwa design hapo umetumia bei gani?
Hapa kwa design hivi nimetumia kama shilingi 7,000 hivi. Kuchora chora hivi.
7. Kumbe hela ndogo.
Hela ndogo lakini ndio hivyo. Hela ndogo lakini hela upande wa pili hela kubwa.
Hata ukifungwa kumbe haiumi.
Hizo kwa hiyo siwezi kufungwa hicho kitu ambacho hakiwezekani. Maana kama unichafue hivi hicho kitu hakiwezekani.
Okay, kabla tujaingia tu kwenye mchezo, man of the match, man of the match wa siku ya leo, unahisi atakuwa nani?
Yule yule wenyewe wanamtambua. Sasa najua mzee kunyunyiza. Wenyewe wanamjua mzee kunyunyiza. Pape Ousmane Sakho.
Sakho. Na yeye ataibuka mshindi kabisa.
Leo lazima mapema sana anaweza akawaweka leo hata si chini ya bao 2, anapiga mwenyewe kwa uwezo wake. Mguu wake anapiga mguu wa kulia goli moja, anapiga mguu wa kushoto goli moja.
Manara anasema mkitoka atachinja mbuzi.
Kwa hiyo tushuhudie kuziona zile tikitaka. Tikitaka zilizopigwa leo tushuhudie leo, utakuwa na mchezo mkali zaidi ya ule uliopita.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasubirie burudani.
Wasubiri burudani leo, kuna pila sambusa, pila kachori, pila biriani na kuna kila kitu, yani umezidisha katika yale mambo umeongeza, kuna vitu vimeongezwa ongezwa katikati mule, kuna nyama nyama zimefukiwa fukiwa.
Bila biliani
Tupo mtani wangu huyo hapa, yupo hapa.
amekuja. Bwana, mambo vipi?
Amekuja hapa lazima kuja kunisupport.
Ya. Shwari.
Mambo poa kabisa.